إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, khutba ya leo ni khutba muhimu na khutba zote ni muhimu, na kulingana na khutba ya leo ni khutba ambapo kwamba kwa kila mmoja lazima yatamkumba hayo, na lazima shakumbwa nayo hayo, na lazima yatamfika mpaka tutakapoondoka katika mgongo wa ardhi. Ina maana kwa kuwa sisi ni walimwengu na kila mmoja yuko kati ya wendani wake na kila mmoja yuko kati ya wenzake, basi lazima sisi tutakuwa na mambo ambayo kwamba yataduru na kuzunguka kati yetu sisi. Na kwenye hayo mambo kwa kila mmoja namna atakavyoona na atakalolipata kutokamana na kwa mwenzake, kwa sababu viumbe ni tofauti na kila mmoja kutokamana na alivyoumbwa na Mola wake, na kwa kila mmoja kutokamana na alivyoumbwa na Mola wake, kutokamana na tabia zake. Ina maana kila mmoja kwa namna alivyo. Sasa katika walimwengu kuna walimwengu asili yao wao ni kuudhi tu. Kuna waja wa Mungu katika mgongo wa ardhi, mwanadamu huyo raha yake audhi watu, na raha yake aone watu wameudhika. Yani mahali hata kama pana shwari na mahali hata kama pana amani, lakini kufurahi kwake ni kuichefua ile amani, na kufurahi kwake ni kuudhi watu kwenye watu kuudhika. Wakiudhika watu, basi moyo wake humakinika. Sasa kuna watu hata kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni washari, wenye kutaka kutiriri na kutaka wao kuudhi watu. Uweza ukawa una lako kimya, huna haja naye, hupita tu kwa barabara yako, umeshika barabara waenda kwa shughuli zako, lakini akakubwagia jambo tu ili mradi udhike tu, kwako ndio furaha yake. Mfano, anna almasiha alayhi salam marra biqaumin min alyahudi, Nabii Allah Isa alipita kwa kaumu ya Mayahudi.
Faqalu lahu sharra, basi hawa Mayahudi wakasema maneno ya shari kwenye kumwambia Nabii Allahi Isa. Sasa Nabii Allahi Isa kwa kuwa ni mtume wa Mungu, kaja na elimu iliyo sahihi, na kwa kuwa na tabia zilizo njema, kasimama kwa msimamo kutaka kuonesha watu kama hao mtu watakuwa vipi, na watu kama hao wenye kutaka kuudhi watu utaenda nao vipi na kwa sampuli gani? Basi faqala lahum khaira, yeye akasema ya kheri baada ya kuambiwa ya shari. Akasimama mtu akamwambia Nabii Allah Isa, innahum yaquluna sharra wa anta taqulu khaira, wao hunena maneno ya shari kwenye kukwambia na wewe hunena maneno ya kheri kwenye kuambia. Akajibu kwa kunena, kullu wahidin yunfiqu mimma indahu, kila mmoja hutoa kilichomo ndani yake. Kama wao wana tabia ya kuudhi watu na wana tabia ya kukasirisha watu, mimi sina tabia hiyo. Wao wametoa vilivyomo mwao na mimi nimetoa kilichomo kwangu. Sasa ina maana ya kwamba kuna watu penda kuudhi. Sasa khutba yetu ya leo iko kwenye al-umuru al-mu'inatu ala sabri ala adha nnas, mambo yenye kusaidia juu ya kusubiri juu ya maudhi ya watu. Yani na maana vipi wafanyie subira na vipi mambo uwe nayo ili ufikie kilele cha subira kwenye kwako iwe ni usaidizi kwa wewe kusalimika na maudhi ya watu. Ina maana ya kwamba khutba muhimu, kwa sababu mwanadamu leo kuudhiwa kwingi hata kuliko kwenye kufurahishwa. Sasa juu ya yote ni kwanza mwanadamu awe na subira, ili kwa khutba tufahamu ya kwamba tutaje mambo ambayo kwamba itakupa hiyo subira kwenye wewe kutaka kusubiri juu ya maudhi unaofanyiwa na watu. Wanazuoni waheshimiwa watuambia, fa inna sabra, hakika ya subra, manzilatun adhimatun min manazili din, hakika ya subra ni daraja miongoni mwa daraja kubwa za kidini. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, Imamu Ahmad asema dhakara Allahu sabra fil Qur'ani al-Karim, ametaja Allah tabaraka wa taala subra katika Qur'ani tukufu fi akthari min 90 mawdhi'a, kuliko ama zaidi ya sehemu 90 katika Qur'ani. Yani Allah tabaraka wa taala ilikuwa akitaja sana na ametaja sana jambo la subira katika Qur'ani. Kasema Imamu Ahmad zaidi ya mara 90 Allah tabaraka wa taala ametaja jambo la subira. Ina maana ya kwamba wanazuoni wasema ni jambo kubwa sana, na muumini hakuna neema na jambo kubwa lililopewa kuliko jambo la subira. Subira ni uchungu, na subira kwenye kusubiri si yoyote awezaye kusubiri isipokuwa aliyorehemewa na Allah tabaraka wa taala kwenye Mola wake kumpa yeye moyo wa subra. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wasabru dhiyaun. Wanazuoni wakatafsiri hii hadithi kuifanya sherhe kwa kunena, na subira ni mwangaza na subira ni nuru, lakini mwangaza wa subira na nuru ya subira kadhiya shamsi, ni kama ng'aro na mwangaza na nuru wa jua. Vipi? Yani kwamba jua hukupa mwangaza na jua hukupa nuru, lakini miale ya jua ikitoka Wayachoma choma. Sasa wakaleta kwa kusema ya kwamba na subira nayo takupa miangaza na mwelekeo, lakini subira nao kuchoma ina maana si yoyote. Lakini kama mumin, kila mumin astahiki kujipamba na sifa hii ya kuwa na subira. Sasa umeudhiwa na watu, na walimwengu hukuudhi, na walimwengu watakuudhi. Kuwa na subira kwa maudhi yao ni mambo gani ukiwa nayo yatakupa subira kwenye wewe kusubiri kutokamana na maudhi yao? La kwanza, ahduha, la kwanza wanazoni wasema an yashhada anna Allah azza wa jalla khaliqu af'ali al-ibad. Liweke kwenye moyo wako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa vitendo vya waja. Fama shaa Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Alitakalo Mungu huwa na asilolitaka Mungu haliwi. Sasa sema ukiudhiwa na watu, fahamu ya kwamba vitendo vya waja, sisi tumeumbwa na Mola wetu, na vitendo vyetu na harakati zetu vile vile vimeumbwa na Mola wetu. Na kwenye kwetu kuumbwa kwa hilo, siku kipata maudhi kutoka kwa waja, fahamu ya kwamba haya si matakwa isipokuwa ni matakwa ya Allah tabaraka wa taala kwenye kunifika. Akasema mwanachuoni, fandhur ila alladhi sallatahum alayka, tizama na mtizame yule aliyowajalia na kuwapa sulta na nguvu na pawa juu yako kukufanya hayo maudhi. Wala tandhur ila fi'lihim bika, wala usitizame vitendo vyao kwako. Tastarih min alhammi walghammi, basi utastarehe kutokamana na huzuni na maudhiko na hamu na ghamu. Yani ukifahamu ya kwamba wanifanyie watakavyonifanyia, wate waniudhi watakavyoniudhi, lakini fahamu ya kwamba hayo ni matakwa kutoka kwa Mola. Sasa usiwaangalie wenye kukuudhi, wala usiangalie maudhi yao, bali mwangalie aliotoa sulta na pawa kwao kwenye kwao kukufikisha hapo ulipo kutokamana na maudhi yao, kwa kufahamu ya kwamba wama tashauna illa an yasha Allah, hayawi muyatakayo yatakuwa anayoyataka Allah tabaraka wa taala. Sasa mwanadamu asitizame yale maudhi, amtizame Allah tabaraka wa taala aliowaumba wale waja na vitendo vyao, ni afahamu ya kwamba hawa limekuwa hili na wamenifanyia hivi isipokuwa ni matakwa kwa Allah tabaraka wa taala, basi atapata subira kwa maudhi aliyofanyiwa na wale waja. Mfano wake kwa hili ni kule kwenye kusema la tanzur ila sughri alkhati'a walakin unzur ila azamati man ta'si. Wasema ya kwamba wanazuoni waheshimiwa, usitizame juu ya udogo wa kosa, lakini tizama juu ya utukufu na ukubwa wa yule unayemwasi. Mwanadamu huweza kumwasi Allah tabaraka wa taala kwa kunena ya kwamba si kwa hili tu, si kwa hili tu dogo hili. Lakini wanazuoni waheshimiwa wasema usiangalie udogo wa lile kosa, tizama utukufu na ukubwa wa yule anayemwasi. Ina maana kosa liwe dogo, kosa liwe kubwa, kivyovyote takavyokuwa ni kosa. Ina maana vile vile ukiudhiwa na watu, tizama kwa Mola wako na umtizame Mola wako, itakuwa sababu ya kuwa na subira mwanadamu na kuweza kusubiri juu ya maudhi unaofanyiwa na waja. Kuna la pili talizungumza baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd.
Athani, la pili, an yashhada alabdu, ni mwanadamu na mja ashuhudie husna thawabi alladhi wa'adahu Allahu liman afa wa sabara, ni mwanadamu ashuhudie kutokamana na wema wa thawabu ambao kwamba Mola wake amemwahidi yeye, ama Mola wake amemwahidi yule atakayesamehe na yule atakayesubiri. Allah tabarak wa taala asema katika sura Ashura aya ya 40, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote mwenye kusamehe na yoyote mwenye kusuluhisha mambo baada ya gomvi, ujira wake kwa Allah tabaraka wa taala. Innahu la yuhibbu dhalimin, hakika Allah tabaraka wa taala hapendi wenye kudhulumu. Angalieni ndugu zanguni, mwanadamu kwenye kusubiri kutokamana na maudhi unaofanyiwa na jambo lolote litakalokufika, wallahi yataka moyo sana, kama tulivyotangulia mwanzo wa hutuba kuyanena. Lakini angalia mambo matatu Mwenyezi Mungu ujira wake hakusema ujira wake atalipa vipi na atalipa nini. Angalia jambo la kwanza ni kule kusema Allah tabaraka wa taala, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote mwenye kusamehe na kusuluhisha. Mwenye kusamehe na kusuluhisha, suluhisha kwenye moyo wako, safisha. Tusiwe na kauli za kileo, mmekusamehe lakini sitosahau, mmekusamehe lakini sitosahau. Ina maana bado una dukuduku, ina maana bado moyo hujakuwa safi. Ina maana ikiwa hutosahau, kila wakati utakumbuka, na kila wakati ukikumbuka ule uovu hutaka kuja tena katika moyo wako, na wewe kutaka kunipangia maovu. Wako watu nena maneno haya, nimekusamehe lakini sitosahau. Uzuri ni kwamba mtu asamehe na mtu asilihishe, mambo yaishe. La pili ni kule katika hadithul Qudsi kwa Allah kusema, as-sawmu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndio nitakayelipa hiyo saumu. Ujira hapo haukutajwa. Na hili la kwanza, ujira nao haukutajwa, ni wa aina gani? Lengine ambapo kwamba yote huingia kwa hapo ni kule kune kusubiri. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika watalipwa wenye kusubiri ujira wao pasina kuwa na hisabu. Sasa mwanadamu ukitaka kupata subira kwa maudhi unaudhiwa na waja, fahamu na utie akilini ya kwamba Allah katoa ahadi kwa wale watakaosamehe na kwa wale watakaosubiri. Angalieni kisa mashuhuri kiliyoko katika sheria yetu ya Kiislamu, Hadithul Ifk ya Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye kusingiziwa ya kwamba amezini. Habari iliendelea na kila mmoja akawa hueneza habari kwa kadri namna ilivyomfikia. Sasa miongoni mwa watu waliofikiwa na hii habari na wao kuisukuma na kuieneza, alikuwa mmoja akiitwa Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha huyu alikuwa ni kazini yake Abu Bakar radhiallahu anhu, babake Aisha radhiallahu anha. Sasa Mistah alikuwa yeye ni fakiri, na alikuwa yeye Mistah hana uwezo wa kimaisha. Abu Bakar radhiallahu anhu kwenye habari kuendelea mpaka aliposafishwa Aisha radhiallahu anha, Abubakar akasema, wallahi, na apa kwa Allah, la unfiq ala Mistah ba'da alladhi qala li Aisha. Mwanangu ashasafishwa na Allah kwamba mwanangu safi, nami kuanzia leo Mistah sinsaidi tena wala simpi tena lolote kwa yale aliyoyanena kwa mwanangu Aisha. Ni mzazi na ana utungu, na siku zote mtu huudhika zaidi ikiwa atapingwa na wake, na mtu huudhika zaidi ikiwa maovu hufanyiwa na wake. Mtu huweza kusema ya kwamba siamini hata wewe. Huweza mtu kukwambia silii mimi wala sisikitiki kufanyiwa haya nilofanyiwa na wakando, linalonsikitisha mimi alo wangu ndo alosimama akapanga hayo. Ina maana kwa dunia ya leo kwingi kwa watu kwenye kuvundikiwa na kwingi kwenye watu kuharibiwa mambo yao ni akraba na arhamu walioko karibu. Hayo ndo mambo yaliyoko. Lakini Abubakar akasema ya kwamba Mistah simpi tena kuanzia leo msaada wangu niliokuwa nikimpa baada yake yeye kusema kuhusu mtoto wangu. Ikateremka aya, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa. Allah tabaraka wa taala sema, wala na wasitukue viapo wale ambao kwamba wana ubora na ukundufu wa maisha, an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah, kutowapa akraba zao, kutowapa masikini na kutowapa wenye kugura kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Waliyafu waliyasfahu, basi wasamehe na wasafishe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi nyinyi Mola wenu kuwasamehe nyinyi? Sasa ilipoteremka hiyo aya, Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, wallahi, na apa kwa Allah, inni, hakika yangu mimi, la uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi napenda Mola wangu anisamehe madhambi yangu. Angalieni masahaba ridwanullahi alaihim, watu walivyokuwa na kite na dini yao na watu walivyokuwa na kite na Mola wao. Neno likitoka kwa Mungu, mili yao ikisisimka. Jambo likitoka kwa Allah tabaraka wa taala, ilikuwa hapo hapo atakakufanyia kazi. Abu Bakar ni miongoni wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayetembea kwenye mgongo wa ardhi, na bishara kamili kutoka mbinguni imekuja, Abu Bakar fil janna. Tayari ashashiriwa Abu Bakar peponi. Lakini angalia ilipoteremka aya, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi nyinyi kusamehewa na Mola wenu? Ina maana samehe utasamehewa. Abubakar akasema hapana, na hapa kwa Allah napenda mimi Mola wangu kwenye kunisamehe mimi. Basi akaregesha msaada kwa Mistah, kisha akasema la anziuha abada, kuanzia leo siuondoshi tena, na nimemsamehe Mistah. Kwa mimi kumsamehe Mistah, Mola wangu atanisamehe. Basi likapatikana hilo. Sasa wanazuoni wasema ukitaka kupata subira kwa maudhi unaofanyiwa na waja, basi fahamu ya kwamba ahadi ya Mungu aliyoitoa kwa mwenye kusamehe na mwenye kusubiri. Ukiliweka hilo kwenye moyo wako na akili yako, basi hata ukifanyiwa maudhi na yoyote utaona si lolote si chochote. Kuna waja wazito, kuna waja waovu katika huu ulimwengu, huudhi tu na kupangia wenzao maovu ndio furaha yao. Lakini tutokeni kwenye Ijumaa ya leo kwa kusema ya kwamba tumewasamehe wenye kutuudhi. Na kwa nini tuwasamehe? Kwa sababu twatarajia msamaha kutoka kwa Mola wetu. Tutasubiri juu ya maudhi wanaotufanyia. Na angalia ndugu yangu, waweza ukafanywa jambo, watu wakaja kwambia subiri bwana, Chana naye bwana, chana naye. We nawe huwezi kusubiri. Lakini wallahi si rahisi, si rahisi kabisa. Wale kuna mama mmoja alifiliwa na mwanawe na akawa yuko kwenye kaburi, kwenye kaburi pale hulia kumlilia mwana, watu muondoa, mama yuko hapo hapo. Alikuja mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akataka kumuondosha. Kwenye kumuondosha mwanamke kwa hasira akaondosha mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niondokee, basi na kufahamu kwamba ni Mtume. Baadaye kidogo katulia, watu wamwambia ulikuwa mkali hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikwenda kwa Mtume kutaka msamaha, ya Rasulullah samehe. Ndio Mtume akatokwa na maneno akasema, as-sabru inda sadmatil ula, subira mwanzo mwanzo wa mambo, mambo moto, subiri mambo yakikufika ili upate ujira kutoka kwa Mola wako. Ina maana kwamba ni hilo hilo, ukimwambia mtu yule hawezi hata kusubiri, huwa ni utungu. Wewe ambao kwamba lile si lako hulionei utungu, lakini yule ambaye kwamba lake ndio huonea utungu. Lakini kivovote wenye kuudhi watu, tuambieni ya kwamba tumewasamehe fi dunia wal akhirah, na tuwaombea kwa Mola pia Mwenyezi Mungu aondoshe tabia ya kuudhi watu, ili pia mupate usamehevu kutoka kwa Mola wenu na muondoke katika mgongo wa ardhi, ilhali Mola wenu yuko radhi nanyi. Lakini wallahi wa billahi tallahi, kuna walimwengu ni wazito na kuna waja hawatukuliki. Na kwa dunia ya leo kila unayemfanyia wema ndio anayekuudhi zaidi. Yule unayemfanyia wema wamsairi, kikwetu ni kuwa karibu naye, hujali kwa lake. Akitokewa na dharura umesimama kutaka kumsaidia, ndio wa kwanza atakayekuudhi, ndio huyo. Ndio hali ya dunia namna ilivyo. Una sikitiko naye, una mahaba naye, humjali kwa lake, huyo huyo ndiye atakayezunguka na kukupangia ya kukupangia. Lakini vile vile tuseme kwamba twasubiri na kuwasamehe watu kama hao, watu tunaowajua na ambao kwamba hatuwajui, ili na sisi tupate msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Sasa angalia hii aya iliyosomwa tulioisoma katika suratu Ashura aya 40, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah inna Allaha la yuhibbu dhalimin. Sasa sikia wanazuoni tukifunga khutba kwenye hii aya wamesema, fa idhan, kwa hivyo, annasu fi hadha almaqam, watu katika msimamo huu, maqamul adha, kwenye hili jambo la maudhi, kwenye kuudhiwa, ala thalathati aqsamin, wamegawanyika vigawanyo vitatu. Wa kwanza wakasema wanazuoni, adh-dhalimu, dhalimu, wa huwa naye yaakhudhu fawqa haqqihi, hutukua zaidi na juu ya haki yake. Yani ina maana kuna watu ukimfanyia maudhi, kwa mfano umemuudhi sasa hivi si mvua nyingi, mfano tu, na Mungu atuhifadhi nayo, na wala tusitereme tusifurahi kwa mvua kunyesha sampuli kama hii. Kuna watu sasa hivi washakufa kama taarifa munayo, na kuna watu wameharibikiwa mabiashara zao na kazi zao, na kuna watu hakusafiriki kwa mabarabara kwenye kukatika na mabarabara kwenye kuharibika. Bali kubwa kati ya yote ni kwamba kuna watu maskini za Mungu hawali mpaka watoke wakatafute. Kuna wengine walilahi alhamd huvuta tu kwa banki, akatia kwa simu, akatoa, kamtuma mwenye pikipiki na boda, katukua kuku na michele na vitunguu na ungangano, akaleta, watu wakala wakalala. Hao na inyeshe mvua mwaka nzima. Lakini kuna watu mpaka watoke maskini wakatafute vibarua Akishapata kile kibarua ndio angalie namna kula yake na watoto wake. Kwa mvua hii tulionayo kuna watu wamedhikika. Ni sisi tu kumwomba Mola wetu, ya Ilahi, inyeshe mvua na iteremshe mvua itakavyoteremka, ikiwa ni kheri kwetu. Na Mola wetu twakuomba, ikiwa shari kwetu mvua hii, basi tuepushie. Na ni kama ni hiyo El Nino iliyotabiriwa, Mola wetu tuepushie, kwa sababu El Nino kubwa lenye kuleta ni maafa. Hakuna uzuri kwenye kupatikana El Nino. Lakini angalia kwa hii mvua, huweza ukamuudhi mwenzako, muudhi tu mwenzako, ikawa yale maji huyafanya hivi, hutaki aingie kwako, yataka ingie kwake. Sasa kuna watu ambao kwamba umemfanyia hivyo, asimame tu na yeye akufanyia hivyo hivyo, yarudi kwa pale pale. Huweza kukuwekea pipe kwa dirishani ili aingie kwa dirishani. Ho, ni dhalim, umemfanyia udhi, maudhi, lakini amekulipiza fauka haqihi, zaidi ya haki yake. Wa pili, muqtasidun wa huwa alladhi ya'khudhu biqadri haqqihi, ni yule ambaye kwamba huchukua na kulipiza na kufanya kwa kadri ya haki yake inavyostahiki kuwa. La tatu na watatu wa mwisho, muhsinun, ambaye kwamba ni mwema, yafu, husamehe, wa yatruku haqqahu, na anaacha haki yake. Wa huwa khairun hadhihi al-aqsam, na yeye ndiye mbora katika vigawanyo vya hivi. Kuna watu naye ukimfanyia takufanyia lile lile, kama kisasi. Kisasi kilichowekwa na sheria ya Kiislamu, ikiwa ni jito kwa jito, na ikiwa ni pua kwa pua, na ikiwa ni sikio kwa sikio. Usidhulumiwe kwenye jito ukataka kumdhulumu mtu kwenye jito na sikio, ni kinyume na sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo wa mwisho naambe kwamba ndiye bora kuliko wote, yafu, husamehe, wa yatruku haqqahu, na huacha haki yake, kwa kuwa huachilia mbali maudhi aliyofanyiwa. Lakini huyu wa mwisho ndio sote twataka tujipambe kwa sifa hizo, kwa kuwa hao wale walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, ni wale wenye kuwasamehe watu, na Allah tabarak wa taala hupenda wale wenye kufanya wema kwa kusamehe watu na kuachilia mbali baada ya kufanyiwa maudhi na udhia na walimwengu na waja. Ndugu zanguni katika imani, kuna mengine yaliyobakia kuhusu hii khutba. Ijumaa inayokuja, Mungu akipenda, insha Allah tutakuja kuiendeleza. Ni mambo gani uwe nayo ili ya kufikishe kwenye subira, ili uweze kustahamili udhia unaofanyiwa na watu? Kiwauliza tu hapa kifunga khutba, mwasemaje kwa walimwengu wa leo? Waja ni wazito na waja hawatukuliki. Kuna mtu hukutukia tu pasina sababu wako. Sababu nini? Basi tu roho yangu. Lakini tutakutia kwenye Waswahili wanenapo ni hasidi, na hasidi hana sababu. Lakini kuna watu huketi tu kamsema mwenzake yule hivi, unao hakika, mbona husema maudhi ya mwenzako? Na pia hapa nitaka kunena, mwenye kukupa mali hakuna, lakini mwenye kukupa maneno yuko na wako. Na ni kwamba unenayo kumhusu mtu mwenyewe husikia. Leo tusifikiri ya kwamba tukiketi tukimtaja mtu na tukiketi tukimpangia maudhi na maovu mtu kwamba mwenyewe hasikii. Husikia, hupishana na mtu wewe akakupa salamu vile vile, lakini habari zako zote anazo kwenye kifua chake, lakini amekusamehe ili apate msamaha wa Allah tabarak wa taala. Lakini kuna waja waoneana tu tele, kila mmoja humwonea mwendani mwenzake, na akiangaliwa hana sababu, na akiwa na sababu si sababu yeye kumpangia mwenzake maudhi na kumuudhi roho yake. Kwa hivyo Mungu akipenda, insha Allah, yaliyobakia tutakuja endeleza Kwenye Ijumaa inaokuja tujeni mapema insha Allah biidhnillahil karim, na Allah tuafikie kwa sisi kwenye kuifikia siku kama hiyo. Na kama nilivyoambia, siku mkiniona siko, sikupenda kwangu wala sikutaka kwangu, ni neema na fadhila kutoka kwa Mola wangu, kwa kule kuwa misikiti mingi yani hitajia kwa khutba zangu. Lakini Ijumaa inaokuja insha Allah na Disemba yote kwa jumla tutakuwa pamoja, na namwomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri, na namwomba Allah tabaraka wa taala atupe uwezo wa sisi kwenye kuamrishana mema na kukatazana maovu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.